Naam, kama kawaida Vumbua TV, TV yako ikiwa katika kipaumbele cha yanayotokea katika nchi yetu, na leo TV yetu imejikita sana hasa katika kitovu cha jiji la Mbeya kufuatilia kuhusu tetemeko la ardhi lililotokea siku ya tarehe 21 mwezi wa tatu mwaka 2019. Na katika habari tulizopata leo tunakuletea madhara yaliyotokana na hili tetemeko la ardhi. Na katika kufuatilia, waandishi wetu wa Vumbua TV wamezunguka huku na huku katika mikoa mitatu yote ya nyanda za juu kusini. Hapa tunazungumzia Mbeya, Rukwa na mikoa ya Njombe na Iringa. Na katika hilo swala, madhara yaliyopatikana, kuna madhara mengi ambayo yamewakuta watu wengi wa miji hii yanayohusiana na tetemeko la ardhi lililotokea mida ya saa 6 kamili mpaka yaliyodumu katika muda kama wa dakika 2 hivi. Na katika madhara yaliyotokea, moja, katika mkoa wa Songwe, yani tunazungumzia wilaya ya Mbozi, kuna nyumba imebomoka na kupelekea kifo cha mtu mmoja ambaye amefariki baada ya nyumba yake kuanguka. Na akizungumza hilo na kwa kulithibitisha kwamba taarifa ni za kweli, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ametoa taarifa na kuthibitisha hilo tukio. Pia watu wengi, madhara mengine ni kwamba baadhi ya majumba mengi hasa yale yaliyokuwa ya udongo ambayo ndo maarufu sana katika miji ya Mbeya, mengi yamebomoka na kuanguka na yamesababisha watu wengi, baadhi ya watu kukosa makazi. Pia katika hilo swala kuna yale majengo makubwa kama magorofa, kuna mengine ambayo sijajua ujenzi wake ulikuwa vipi, yametengeneza kama vitu kama kreki na kuwafanya watu wanaofanya shughuli katika maeneo hayo kupata taharuki, yani maana yake kuto kuwaamini wakandarasi wanaofanya kazi katika majengo hayo. Pia tetemeko hilo katika mikoa mingi hasa ya Njombe, ambako Njombe na Rukwa, pembezoni mwa ziwa Rukwa ambako ndo kitovu pia cha tetemeko, yamesababisha watu kutafakari pia kuwa na hali ya sintofahamu ambayo imewafanya wasijielewe kwamba wako katika kipindi kipi, kwa sababu ukifuatilia matetemeko yanavyotokea kwa wenzetu hasa nchi kama Japani, kidogo yanaweza kuangamiza karibia mji mzima. Ile kitendo cha ardhi kucheza kwa muda wa dakika 1 kilicho nani kimewafanya watu wakae katika hali moja ambayo si nzuri kabisa kiafya zao, na itawachukua muda mrefu kulisahau hilo. Pia shughuli za kibiashara kwa muda huo kwa siku hizi bado hazijakaa vizuri, kwa sababu bado watu hawana imani kwamba tetemeko limeondoka kabisa au litarudi. Kiukweli japo mamlaka zinazohusika na mambo haya kama matetemeko zimeshauri kwamba wananchi wanatakiwa wawe watulivu na tahadhari zichukuliwe sana ili wananchi wawe katika usalama unaopaswa. Tunashukuru kwa kutusikiliza na kututazama. Vumbua TV ni TV yako, iko kwa ajili yako.